Banda la video.
Banda la video. Twende wote banda la video. Banda banda. Hapa tupo.
E bwana gang, mambo vipi? Unyama ni mwingi jioni ya lini? Nasema tuwalete tusiwalete? Sikia sasa. Kwenye Luka 10 mstari wa 19 wanasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, hakuna kitakachowadhuru. Ili inaitwa banda la video na inabidi uepuke matapeli. Kama utakuwa umekubaliana na mimi, itabidi ukubaliane na mimi, lakini kama utakuwa bado una mashaka na huo mstari ambao Mwamba Kachili amekupa jioni ya leo, nenda kafungue Luka 10 mstari wa 19, utakutana nao. Epuka matapeli, banda hili haliuzwi. E bana, sasa tumekutana jioni ya leo kuangalia video ya kwake Rose Muhando. Huyu ni mama yetu, huyu ni malkia wa Injili. Ameimba Injili kwa muda mrefu sana, kwa miaka mingi sana, na ameifanya kwa ubora mzuri sana. When it comes kwenye masuala ya show, anaua, anafanya vizuri. Kwenye masuala ya audio kali anaua, anafanya vizuri. Ndio maana unaona pia mpaka sasa hivi ambapo tunazungumza kuna wasanii wengi wa Injili bado huwa hawafanyi video zao na hawa madirector ambao tunawaona mara nyingi. Kwa mfano akina Mskana, kuna wasanii wa Injili ambao wanawatafuta wanafanya nao video. Kwa mfano unaona Jose kama hivi, Rose Muhando alimtafuta akafanya naye video. Kwa hiyo sio wasanii wote wa Injili ambao wanaweza kuwatafuta hao madirector wakubwa. Kwa hiyo director Jose aliheshimiwa na mama, akaona huyu ni kijana wangu anaweza akafanya video. Lakini kuna mambo ambayo yalitokea humu. Ngoja tuangalie banda la video tuweze kujifunza. Mimi naitwa Mwamba Kachili on this one. Huu ni ubavu wa chuma na nondo. Hili ni banda la what gang?
Banda la video. Kama mbaya mbaya, wacha iwe mbaya, tuliwatendea mema wakatulipa mabaya. Kama mbaya mbaya, wacha iwe mbaya, tuliwatendea wema wakatulipa mabaya. Kama mbwai mbwai, wacha iwe mbwai, tuliona wamana kumbe hawafai. Kama mbaya mbaya, wacha iwe mbaya, tuliwaona wamana kumbe hawafai. Tunywesha
Ndio. E bana, hiyo ndo chupa, ndo video kabisa imara kabisa, kama mbaya. Kama mbaya mbaya. E bana, sasa right now inabidi tuondoke, tunaenda kuangalia location ya hii video. Hii video imeshutiwa hapa hapa nchini Tanzania, imeshutiwa hapa hapa mjini Dar es Salaam. Hii video imesimamiwa na director Jose. Jose ni moja kati ya madirector wazuri na bora kabisa, na hizo lawama ambazo umezisikia hapo, Jose yeye ana majibu nayo yeye, na alizungumza kama sema kwamba bwana, mbona tu iko sawa, kwani kuna ubaya gani jamani? Kwani kuna ubaya gani? Yaani mbona tu chupa liko sawa tu. Liko vele aliko vele. Au ndo kama mbaya mbaya? Au ndo maneno uumba? Safi. E bana, ngoja sasa twende location tukaangalia location bi mkubwa alivyokuwa ipo location. Ukimwangalia kabisa ni mtu ambaye ana moyo, anapenda kazi yake. Imagine wewe unakesheshwa mpaka saa 8 za usiku kuanzia alfajiri. Can you imagine? Au can you manage? Ah, tusisikitike, tuacheni tu. Ngoja twende location jamani.
Banda la video.
Yes, na hiyo ndo location husika ya hii video ya kwake Rose Muhando. Kama mbaya mbaya. Nasema kama mbaya mbaya. Niamini mimi, jioni ya leo tumekaa hapa kujifunza mambo tofauti tofauti ambayo pengine tulikuwa hatuyajui wala tulikuwa hatuna elimu nayo, lakini tumekutana kwenye banda la video ili kuweza kuwekana sawa. Tumetoka kuangalia location ya hii video, lakini right now tunaondoka.
Tunaenda kuangalia changamoto. Hakuna kazi yote ya sanaa ambayo inakosa changamoto. Sasa hii video pia ilikuwa na changamoto zake, na right now inabidi uondoke uende ukaziangalie changamoto husika za kwenye hii video ya kwake Rose Muhando. Anaitwa Rose nani gang? Muhando. Kama mbaya
mbaya. Jose, Director Jose, nakuita mara tatu. Hiki ulichonifanyia Mungu anakuona. Jose, nimetumia gharama kubwa kushuti hii video. Kumbuka mimi ni mtu wa gospel, sina pesa nyingi. Lakini nimemwomba Mungu wangu anipe pesa kwa ajili ya kufanya kazi kubwa kwa ajili ya utukufu wake. Unaenda unanifitini, unanitolea video mbaya, video nyeusi, watu hawaonekani hata sura, haina hata mwanga, haina hata ubora. Jose, dhambi gani sisi watu wa gospel huwa tunawatendea? Nimekutenda dhambi gani? Kuna ajenda gani ya siri iliyoko nyuma ya pazia? Umetuambia tukuandikia maneno ya menemene, tukakuandikia, hukuyaweka. Usiku umetukeshesha sisi mpaka saa 8 usiku. Leo unakuja kututolea video bla bla hivi kweli? Hata kama mtu mwenye simu hawezi kushuti video kama hii, na umeridhika moyo wako, naona ni sawa. Nasema hivi, aishivyo Mungu aliye hai, kadiri ile ile ulivyonifitini mimi, kadiri ile ile ulivyomfitini Mungu na kazi yake, Mungu atafitini kazi yako, atafitini na maisha yako. Nasema hivi, Mungu hatakuacha salama kwa hiki ulichonitendea. Nimekulipa mpaka senti yako ya mwisho. Mungu anajua hii dhambi ulionitendea Jose itakula mlango wako. Hii dhambi haitakuacha salama. Ninyi mnatuchukuliaga sisi watu wa gospel kama ni watu wajinga wajinga, tuna akili. Lakini nasema safari nataka mjue kwamba tuna nguvu kuliko vile mnavyofikiria. Sisi sio wajinga.
Banda la video.
E bwana gang, mambo vipi? Unyama ni mwingi jioni ya lini? Jioni ya leo. Itoshe kusema leo ndio ile siku ambayo tukopo tunaisubiria kwa hamu. Hii ni Jumatano fulani hivi na tumekaa kuziangalia changamoto, tumeziona vile vile kwa uweledi na kwa uzuri. Vizuri kabisa. Tumemsikia mama yetu Rose Muhando ana dukuduku lake, video yake kama watu wanaichukulia poa na nini, lakini ukiangalia hata location zile yani ni ufukweni, yani kwa kifupi ni ufukweni tu. Alafu na watu ambao wamesimama wamekula sare fulani ambao ukiangalia ki soko fulani la international, na kama unavyomsikia bi mkubwa anakuambia kwamba yeye ametoa fedha zote ambazo zilitakiwa zitolewe. Jose, kwa nini?
Angekulipa hizo pesa karibu milioni ngapi mwanamuziki wa secular usingemtendea hivi? Mnatutendea kwa sababu mmesikia ni muziki wa gospel ndio mnatutendea hivi. Hii dhambi utaifanya mpaka lini Jose? Aishivyo Mungu aliye hai, hiki ulichokitenda kisasi Mungu lazima akulipe. Lazima Mungu akulipe. Umefanya makusudi. Miezi miwili nimefanya shooting, video inatoka leo iko namna hii. Kweli miezi miwili ndio umeedit kitu cha namna hii? Hii dhambi kwa nini unaitenda hivi? Na wewe bado ni kijana mdogo. Nasema kama ulivyoiharibu hii kazi ya Mungu, ndivyo Mungu atakavyoharibu ya kwako.
Kama mbaya mbaya, wacha iwe mbaya. Kama mbaya mbaya, wacha iwe mbaya. Banda la video.
Bwana gang, mambo vipi? Poa. Unyama ni mwingi jioni ya lini? Jioni ya leo. Yes. Bana, karibu sana kama ndo kwanza kabisa unatujoin. Ili inaitwa banda la video, naomba uniamini tena. Unyama ni mwingi jioni ya leo. Epuka matapeli. Banda ile haliuzwi. Bana, right now we gotta go. Tunaondoka, tunaenda sehemu moja inaitwa critics. Tunaenda kuiangalia video kwa jicho la tatu. Watu wanasema hii video ina makosa. Mimi nakaa chini najiuliza makosa hayo ni yapi? Rose Muhando yeye mwenyewe amekuwa ndo shuhuda namba moja, anasema hii video yangu ni mbaya. Mimi najiuliza mbona mimi sioni ubaya wa hii video? Rose Muhando anasema hii video ukiangalia watu waoni, yeye haonekani. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo hayo ni vitu ambavyo tumevisikia na inabidi sasa sisi ndo mafundi. Dhamana hiyo wametukabidhi sisi. Inabidi tukae hapa tuiangalie kwa jicho la tatu. Sasa kutokana na ili banda ni la Injili, kwenye critics hapa imebidi tulete mtu ambaye anahusika husika na Injili. Yeah, kwa namna moja au nyingine. Aidha anaweza kaa anajitafuta, maskini ya Mungu hajawahi kujipata.
Aidha inawezekana ni mtu ambaye yani anapenda naye kuwa msanii wa Injili ambaye ni maarufu, hajapata huo maarufu sana. Anao kidogo hapa ndani. Hebu tumkaribishe naye kwa makofi kidogo.
Welcome. Karibu. Waka waka.
Karibu sana bwana.
Asante sana.
Sawa. Hii video umeshawahi kukutana nayo ukaitazama?
Yeah. Nimewahi kuiangalia sana.
Okay. Umewahi kuiangalia? Sasa sisi tumekukaribisha hapa leo tena na wewe ili tuangalie makosa yaliyojitokeza hapa. Kwa hiyo karibu sana.
Asante sana.
Au unaweza ukatuimbia akapela yake ya wimbo?
Kama mbaya mbaya, wacha na iwe mbaya, tuliwatendea mema wakatulipa mabaya. Kama mbaya mbaya, wacha iwe mbaya, tuliwatendea mema wakatulipa mabaya.
Safi.
Eh bwana du. Eh bwana kweli msungu msungulie mdodo mkulu miago usunguliana. Eh bwana unaona, eh bwana mnaona ile chupa jinsi inavyoanza kabisa hapo. Yaani Rose Muhando imeandikwa na double S ambaye kitu ambacho kiwezekani kabisa. Yaani huyo editor alivyoandika double S inabidi iwe ina single S moja tu. Kwa hiyo hapo editor katupiga mzee wangu. Yaani hapo ndo maana msungu msungulie mdodo mkulu miago usunguliana.
Oya. Yuko sawa eh? Okay. Hapa wewe umezungumza na editor, lakini acha mimi nizungumze na director. Kwa sababu gani nazungumza na director? Kwa sababu yeye ndo mwenye final say, yani kwamba hii video tayari editor ame-edit, mtu wa color amepitia, mtu wa kila kitu ameshapitia tayari. Sasa editor, I mean director ndo final say. Sasa anaangalia, anaona okay, hii nampa client, anampa mwenye video. Sasa cha ajabu, I wonder kukutana nayo tena pia wamekosea hivi, lakini ijapokuwa makosa kama haya huwa yanatokeaga,
Ila ni kosa tayari.
ni kosa. Madirector inabidi tuwe makini. Yaani spelling tu, kwa nini usitafute mtu? Unajua uwezo ukafanya kila kitu wewe alafu tena ukaja ukajicorrect wewe. Maliza kufanya video, tafuta hata watu wanaoendesha bodaboda, hata kama wanakaa maskani, waambie bana, hebu angalia hii video vipi. Japokuwa watakuwa hawana elimu sana, lakini kuna vitu unaweza kukwambia. Au mwana tu ambaye anaelewa elewa, bro, mbona umeweka double S hapa fulani? Hili ni banda la what gang?
Banda la video.
S ilibidi iwe moja hapo, mzee wetu Jose fulani hivi, S fulani, single S inakaaje single S? Yani fulani. Lakini hapa ametuletea double zimekaaje yani kwamba kwa nini Rose ya hivi yani?
Mimi namuunga mkono mama yetu Rose Muhando alivyosema kwamba video haina quality. Yaani kwamba moja kwa moja makosa kwa director. Yaani video jinsi ilivyoshutiwa huwezi kuona kama hapa ni mchana au usiku, yani inakiza. Ukungu video nzima yani. Yaani haieleweki. Kwa hiyo namuunga mkono mama director, ameyumba sana kwa kiasi kikubwa. Video haina ubora kabisa.
Okay, sema sasa kiutaalamu hapo
Ndio.
inategemea wewe unaangalia hiyo video ikiwa imewekewa megapixel, I mean nini, quality yake ni ngapi? Ni 720, 1080, 4K, vitu kama hivyo. Lakini labda emfanya research wewe, nenda kwenye mtandao wa YouTube afu angalia ile video iliyokuwa uploaded pale kwenye account ya Rose Muhando. Je, quality yake ni ipi? Kwa hiyo inawezekana video ukawa unaiona ina quality ndogo, kumbe ili-uploadiwa kwenye quality ndogo, lakini video ikawa ni nzuri. Ndio maana kwenye video unaweza ukaiona kwenye TV ikawa inaonekana vizuri tu, kumbe tu ni masuala tu ya kuupload. Inawezekana mtu ambaye ulimwamini yeye akakuuploadia ndo akafanya hivyo. Umezungumza, umesema kwamba kuna giza, na yeye mama yetu Rose Muhando anasema aliona kuna giza. Let's see. Hili ni banda la what gang?
Banda video.
Asa King of Gigi, unajua nini? Leo mimi nataka nidili na hawa madansa kwenye hii ngoma ya Rose Muhando ya kama mbaya ni mbaya. Unajua bana, madansa wanapopewa kazi za watu wafanye ipasavyo. Ukiangalia madansa wa humu hawako serious, wanaleta utani. Ukiangalia wanavyo perform, yani wengine wanacheza wanaenda hivi, wengine hivi. Sijui kwa nini hawapo comfortable. Unajua kazi mtu anapokupa bwana, ukiangalia Rose Muhando ni msanii mkubwa kabisa.
Kwa kazi unapopewa na msanii mkubwa kisha una perform ipasavyo, mnafanya mazoezi ya kutosha, so unakuja unavurunda, mnapewa hela nzuri. For sure mmezingua hivyo. Kwa hiyo mjitahidi madansa.
Sasa nikwambie kitu. Wale madansa lazima waelekezwe. Lazima wawe directed. Yaani director lazima ndo wao. Kwa hiyo ukisikiliza, lakini ukiwalaumu tu wenyewe tu kwamba yani wale madansa pale wamezingua.
Lakini si wanakuwa na mazoezi.
Mimi hapa nakwambia wale madansa hawajazingua.
Wanacheza hivi anaenda hivi.
Kama wangekuwa wamezingua, as a director nisingewaweka pale. Ninge cut off kipande chao, ningesema hichi kipande cha madansa wamezingua.
Ila mwamba.
Lakini kwenye wanapoonekana pale wana dance, inawezekana tu labda tumezoea kuona madansa wakiwa wana dance, madansa 100, madansa 60, madansa 12, afu wakiwa wamevaa sare sare, yani zile kinoma noma tofauti hizo.
Hapana. Unajua
Unaona zile sare zao? Ngoja. Hizi sare zao yani sio kwamba yani ile unaona, yani ni fulani hivi, yani za kiinjili.
Sasa mimi lengo langu sio hilo, unajua unataka uwatetee. Lengo langu ni hawa hawajafanya mazoezi. Sana enda direct. Hawa madansa inaonekana hawakupractice vya kutosha.
Mapande hayaendi sawa.
Rehearsal hawakufanya ya kutosha. Unaangalia wewe anacheza hivi anaenda hivi. Sasa kitu gani kinachofanyika? Naomba wafanye kazi. Yaani wanafanya kazi, wafanye kazi, wafanye kazi.
Wangewatafuta hata kina Mose Iyobo tu wapige kama mbaya mbaya humo tu mama.
Akina Bajuni.
Kama mbaya jamani.
Bwana, mimi namuelewa Rose Muhando kivingine sana. Yaani ni mtu video zake zinakuwa na budget kubwa sana. Yaani unyama mwingi.
Ndio.
Lakini kwenye video hii kani surprise sana. Maana kwanza hilo vazi hilo gauni alovaa, yaani mpaka dakika ya pili sijui sekunde 20 hilo hilo vazi.
Kweli.
Ushaona? Alafu madansa wake uniform ni hiyo hiyo moja, hawajabadili.
Sare sasa muda huo.
Ila sasa tunavyomzoea angekuwa ameua sana vitu vingi sana.
Kwa hiyo nataka wewe mbadilishe magauni magauni mengi mengi.
Kwa nini nasema hivi? Anaweza kumlaumu director kwamba kamfanyia makosa, labda na yeye nini bajeti yake ilikuwa ndogo.
Ndio.
Huwezi kulalamika nimekulipa, nimekulipa. Kumlipa kweli unaweza kumlipa mtu, unamlipa hata 50,000. Ushaona? Alafu kazi yako ikaendana na hiyo 50,000. Kwa upande mwingine anaweza kumlaumu yule director, labda malipo yake yalikuwa madogo, bajeti yake ilikuwa ndogo.
Anasema sasa mbona Jose mimi nimekupa hela yangu yote ambayo ilikuwa inatakiwa.
Hiyo hela hatuijui, hatujui akamlipa bei gani.
Kweli.
Ushaona? Mbona Jose video zingine anatoa unyama? Kwa hiyo tusimlaumu sana, labda bajeti yake ndogo. Simtetei Jose, lakini tunaangalia hata upande wake.
Sawa.
Unaona?
Basi.
Alafu ukiacha hapo, tukiendelea mbele, unamwangalia kuna dansa fulani kiatu chake pale kama anakikanyagia.
Yuko wapi hapo?
Wa pili hapa. Wa pili. Kile kiatu anakikanyagia kwamba sijui hata kulikosa watu wa kuangalia wale madansa, yani wa kuwa control kusema wewe umekaa vibaya hapa wala ni.
Yeah.
Yani ukiangalia ilivyokaa tu hii video unaona budget ilikuwa ndogo. Kwa tusimlaumu sana Jose.
Sawa. Sasa ngoja nimuulize hapa. Wewe umeshawahi kushoot video ya Injili?
Nimewahi kushutiwa, lakini pia nimewahi kumshuti Rose Muhando mwenyewe Facebook. Kamata pindo la Yesu, mimi ndo nilimshuti.
Mgeni tumemtaka leo.
Okay.
Sasa kwa nini sare zenu lazima ziwe za vitenge?
Labda niseme kwamba huwa tunapenda ubunifu wa tofauti kidogo. Hapa mimi nataka kwanza nimpongeze Rose kwa kweli, kwanza kwenye kuimba kaimba vizuri, message nzuri, kuperform kaperform vizuri, na ambacho hapo nimeona ni quality. Quality imeshuka kidogo. Yawezekana kweli ikawa ni kwenye ku upload, lakini pia inawezekana pia na director. Sababu hata ukiangalia video zangu kama ile kwa ngwaru ya Yesu, ila I wish ningemuona Bwana Yesu, ukiangalia quality yake. Nimeshuti kwenye miti hivi hivi na sehemu hizo hizo, lakini inang'aa.
Kwa nini swali langu mnapenda kushuti kwenye miti?
Zile nadhani sio tu wasanii tu wa Injili, hata wasanii wa Bongo Flava pia huwa wanafanya. Ila nirudi pia kwa huyu kaka aliposema kwamba
Budget.
yawezekana sijui budget. Nitaka kusema kuhusu director.
Jose ni director mzuri tu pia, lakini mfano mimi ndo kama director, hata kama nimepewa hela mfano ndogo, tuseme kwamba hatujapewa, hatujui kama akampa hela kubwa au ndogo.
Ndiyo.
Mfano kapewa hela ndogo director. Najua madirector huwa wanatunza quality yao kwa ajili ya lile soko.
Hivi.
Director, kwa sababu mimi mume wangu director, napokuambia nilimshuti mimi, mume wangu ndo alimshuti Facebook kama tapindo la Yesu. Umeona? Kwa hiyo anapenda sana yeye director mume wangu mimi. Hata kama hujampa hela hakufanyia bure, lakini anatamani ile quality iwe bora zaidi kwa ajili ya soko lake. Kwa hiyo siamini kwamba Jose anaweza akaharibu soko lake kwa ajili ya hela ikawa ndogo.
Kweli.
Kwa hapa kuna kachangamoto tu, hakuna mwanadamu aliye mkamilifu. Hapo Jose mimi nahisi anatakiwa tu ajirekebishe kidogo, na Rose Muhando kwenye mapungufu yake ajirekebishe kidogo. Tena Rose Muhando arudi kundini.
Sawa sawa, rudia sawa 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 sawa.
Arudi kundini.
Ili banda la watu gang gang.
Banda la video.
Watauliza tena unyama ni mwingi jioni ya lini?
Unaona mwishoni huku kuna sehemu fulani hivi wanavyocheza cheza pale, naona at the end of the time wamewasha moto, alafu pale ni lami. Sisi wazungu tunaita ile ni tarmac road. Sasa sijaelewa pale kulikuwa kuna umuhimu gani wa director kuwasha ule moto pale. Alafu pale ni lami, ukifuatilia walikuwa na taa pale. Kama walikuwa wanataka moshi, niliona kuna ile mioshi iliyowashwa ile ya nanili ile.
Sasa wewe masuala ya watu kuchoma lami yanakuhusu nini?
Uliowasha. Sio kwamba yananihusu nini mtu imara. Alafu leo siku ya Bwana, kwa hiyo niongeleshe vizuri kwanza. Maana yangu ni hii, sio kwamba wanachoma lami, ule moto pale uliwashwa wa nini? Wakati moshi ulikuwepo na tumeuona pale, maana yake ni
Hapo unazungumza kama mtu kutoka TANROADS au?
mtu kama mtu wa Bwana.
Okay. Sasa wao kuchoma kuwasha moto barabarani
Jibu mtu imara vipi?
inawezekana ikawa sio issue yetu sana sisi, lakini kwa sababu yani ni masuala ya mamlaka sana sana, yani wewe uone watu wameenda airport afu wameshuti singeli, wanasema airport wanaruhusuje watu wa singeli wanaenda kushuti pa, yani waanze kuwauliza, ni mambo ya mamlaka. Kwa hiyo labda sisi unahisi yani kosa lake ni nini pale?
Mimi sijaelewa, yani ule moto pale, si unauona? Sijaelewa yani kazi ya ule moto pale kubwa ilikuwa ni ipi? Bora hapana bwana.
Si mambo ya shamra shamra.
Alafu leo mtu imara sio siku ya kuongea uongo, dhambi. Si ndio hivyo jamani?
Au baridi.
Haleluya.
Banda la video.
Nibebe, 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 nibembeleze, nibebe. Yesu, uniweza. Vigelegele, vigelegele. E bwana gang, mambo vipi? Itoshe kusema hili lilikuwa ni banda la Injili na tumepata upako jioni ya leo. Itoshe kusema tena ni washukuru wote ambao walitupa muda wao, ni wakati wakasema acha waangalie vijana wa banda la video. Nipende kutoa pongezi na shukrani za dhati sana kwa wale vijana ambao walisema acha wafanye hichi kipindi na kionekane ulimwenguni wote. Salum Salumu kutoka Magomeni, umependwa sana na kwa ndugu yangu pale Chuma Constantino, unafanya kazi yenye ubora sana. Huku ndugu yangu Ibrahimu unafanya vizuri. Kijana mfupi wa sauti Romi, pate nuru. Lakini yote kwa yote nisingependa kuwaacha kuwashukuru ndugu zangu. Walisema kwamba Mwamba Kachili pata nuru, na nikaipata nuru. Nimepata sijaipata nuru. Wanaitwa J4 Baba Shop hapo pale Sinza madukani. Lakini yote kwa yote ningependa kuwashukuru ndugu zangu David Sportwear, walisema Mwamba Kachili apate nuru ya mguu. Nilipata nikakivaa kikanitosha. Ni 40 zake tatu. Na hapa chini wakauliza mbona Mwamba Kachili amepata nuru na juu mbona amekula kama mabwanga? Nikawaambia ni Laobani Taikuni na Koli. Waliweza, wameweza, hawajaweza. Hii ni injili, sio injili. Kama mbaya. Ningependa kutoa shukurani zangu za dhati sana kwa watu wote ambao walikuwa wakituangalia.
Lakini yote kwa yote, pia wewe ambaye ulienda katika mtandao wa YouTube ukasema ngoja ni subscribe kwenye akaunti yao ya Wasafi Media, na ukafanya hivyo, mpigeni makofi. Nahitaji nderemo, ningependa kusikia kifijo. Kikwapi kigelegele jioni ya leo? Nimewapenda jioni ya leo na nitawapenda siku zote daima.
Basi niliombee banda. Tuliombee banda.
Usiniombea.
Banda la video.
Banda la video. Twende wote banda la video. Hapa tupo.